Kwa jina naitwa Salma Musa Migezo, ni mkazi wa Kaguruka, kijiji cha Kaguruka, kata ya Rungwe Mpya. Kero yangu ya kwanza, baba, tusaidie watoto shuleni.
Shule gani hiyo?
Shule ya Kaguruka, shule ya msingi Kaguruka.
Kaguruka. Afisa elimu msingi karibu. Sawa.
Kwa hiyo msaada madawati baba, tusaidie.
Nimekusikia mama.
Asante.
Haya, afisa elimu, ehe, hilo jambo lipoje?
Asante kiongozi. Kuna madawati 1500 ambayo yako kwa mzabuni. Kwa hiyo yatakapokamilika
Yanakamilika lini?
kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha.
Lini?
Kwa maelezo aliyotupa mzabuni alituambia mwisho wa mwezi wa tatu.
Dawati moja mnatengeneza shilingi ngapi?
Shilingi 90,000.
90,000. Na yanatakiwa madawati mangapi?
Ndio. Kwa halmashauri nzima ni madawati mengi, tumekuwa na uwezo wa kutengeneza tu 1500 kwa sasa.
Mangapi yanatakiwa halmashauri nzima?
14,000.
14.
Ndio.
Haya, mkurugenzi, mimi niseme jambo dogo tu. Tuna mapato ya ndani ya halmashauri. Hawa ni walipa kodi. Na mwenyekiti wa kanseli yuko hapa? Mwenyekiti wa kanseli, unaisikia hili jambo? Watoto wanakaa chini, haipendezi, hasa tukiwa viongozi. Niombe kupitia baraza lako la madiwani, chama kinawaomba madiwani wa Kasulu hapa, madawati yawe kipaumbele, watoto wakae. Msipange masafari mengi mengi ya kwenda kujifunza yakatumia gharama kubwa, tukaacha watoto hapa wanakaa chini. Maana yake utumishi wetu utakuwa hauna maana kama tunashindwa kuwajibika kwa watoto wetu. Kwa mwenyekiti wa kanseli, kwa heshima na taadhima, na mheshimiwa mbunge, hili jambo mlipe kipaumbele. Mimi nikija kusikia mmeenda Mtwara kujifunza kula korosho na hapa madawati hayajakamilika, huo utakuwa ni ugomvi wangu wa kwanza mimi na mwenyekiti wa kanseli, kwa sababu tusipotimiza wajibu hata roho zituume kwamba kuna watu wametuchagua, wametupigia kura, wana matumaini na serikali. Mambo haya madogo madogo haya yasiyo yanatajwa hata kwenye mikutano kama hii. Kwa hiyo mkurugenzi, fikisha salamu kwa mkurugenzi wa halmashauri.